Tukivuta taamuli na kufanya tafakari na tafakuri, utabaini kwamba kuwa hai ni moja ya zawadi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kuna watu zaidi ya bilioni 100 ambao wangetakiwa wawepo duniani, lakini hawakuweza kupata nafasi ya kuwepo duniani, na nafasi hiyo hawatokuja kuipata tena katika maisha yao, kwa sababu katika mshindo mmoja wa baba zetu waliotuzaa, mshindo mmoja ungeweza kuleta watu milioni 500. Sawa sawa, tukiweka kando sababu zingine za kibiolojia, mshindo mmoja wa mwanaume unaweza ukaleta watu milioni 500, takribani watu milioni 500, kama utakutana na mayai ya wanawake yenye uwezo wa kuleta wana. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo uwezekano wa mimi na wewe kuzaliwa ulikuwa mdogo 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 sana. Na kama nikitumia mahisabati niliyosoma darasani, uwezekano wa mimi na wewe kuzaliwa ni 1 chini ya milioni 250. Kwa hiyo ndio kusema kwa mahisabati ni 0.000000004. Huo ndio uwezekano wa mimi na wewe kuzaliwa. Ni mdogo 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 sana. Sisi tulipata nafasi ya kuona jua, tukapata nafasi ya kushangaa mwezi, tunavuta hii hewa ya oksijeni, hewa safi, na tunastaajabia ndege wanaruka angani. Binadamu zaidi ya bilioni 100 hawatoweza kupata nafasi hiyo, na kamwe hawataweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo sisi tulishinda wakati ule tunazaliwa, wewe na mimi tulishinda watu takribani milioni 499 ndio sisi tukazaliwa. Kwa hiyo ni nafasi ya ajabu sana, ni bahati. Sasa inashangaza namna ambavyo tunaitumia bahati hii. Mwingine ataitumia bahati hii kunywa pombe, mwingine ataitumia bahati hii kumdhuru mwanadamu mwenzake, mwingine ataitumia bahati hii kuleta majuju na mangungumbaro. Halafu mwingine ataitumia zawadi hii kuwa mraibu, dawa za kulevya na mambo mengine kadhalika yanayoleta maumivu katika ulimwengu wetu wa sasa. Na kama wale watu ambao hawajapata nafasi kuwepo duniani, tungekuwa tunawasikiliza namna ambavyo wanamwambia Mwenyezi Mungu, mbona umemruhusu yule amekwenda huko duniani, tazama anavyoishi Mola, si ungetupa sisi nafasi tuende kule, si ungetupa. Wanalalama. Na wale yamkini nasema hivi kama mwenda wazimu, huenda watatuhukumu sana wale watu ambao sisi tuliwanyima nafasi wawepo katika ulimwengu huu wakati tunazaliwa. Sasa wale ndio wataongeza ghadhabu siku ile. Ndio maana vitabu vitakatifu vinasema kuna kiama. Maana kwamba unaambiwa wewe tulikupa nafasi ya dhahabu, tulikupa nafasi katika watu milioni 500 ambao walikuwa wanatakiwa kuzaliwa kwa mara moja, tuliwaacha milioni 499, tukakupa wewe nafasi moja, umekwenda kule duniani umefanya nini? Tutahukumiwa sana. Kwa hiyo ukiwa hai, fikiria daima umepewa nafasi ya dhahabu kuishi. Watu wengi walikosa nafasi hiyo. Sasa tumia nafasi hiyo. Kukosa chakula kidogo kusikulize, kukosa mahitaji kidogo kusikufanye ujenge ukuta kujitenga na Mola wako. Na jambo jingine, daima fikiria. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.